Kwa Idi Nado, Pascal tena, Idi Nado tena ameudonyoa na mali iko kwa Nassor Saadun Hamud. Nassor Saadun weka cross, George Mbisa anacheza anamtoka Nado! Imekuwa tofauti na ilivyokuwa mara ya mwisho katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine kwa Tanzania Prisons. Walitangulia kufunga Februari 25 mwaka huu katika mchezo ambao uliokutanisha dhidi ya Azam katika uwanja wa nyumbani. Ni Azam FC ndio ambao wanatangulia kuzifungua kufuli za magereza. Nassor Saadun na cross ambayo ilimshinda George Musa Mbisa. Idi Nado akaokota pochi katikati ya barabara, akaweka mpira kambani kuitanguliza Azam FC, na ni Azam ndio ambao wanatangulia katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine.
Makosa mlinda mlango Musa Mbisa kushindwa kukamata mpira kwa timing.
Amepita Jibril Sila na amekutwa na pasi ile. Anapita Lusajo Lukaga Mwaikenda, anampunguza mtu Lusajo Mwaikenda. Nassor Saadun anaweka kambani goli la pili la Azam FC. Dakika ya 43 inamshuhudia yule yule Nassor Saadun Hamud. Bunduki yake na risasi za kutosha, na moja kati ya risasi zinaipiga Tanzania Prisons, akiandikia Azam FC goli la pili, wakinyanyuka viongozi waandamizi wa matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Angalia pasi yenye macho iliyopigwa kwa Jibril Sila, akaekewa nahodha Lusajo Lukaga Mwaikenda, akaijaza ndani na ikakuta mguu wa kushoto wa Nassor Saadun ukiwa tayari na kungoja mpira. Alichokifanya ni kumalizia kazi ya nahodha, kumalizia kazi ya captain. Goli la pili la Azam FC.
Anapachika bao lake la tatu Nassor Saadun. Kazi nzuri ambayo imefanya Lusajo Elukaga Mwaikenda akimtambuka Musa Haji Musa akaiweka pale alipo Nassor Saadun. Naweza kusema namna ambavyo anakuwa anafanya marking Tanzania Prisons.